Hiyo Mola awape subra. Mtazamaji, tukiangazia makala yetu ya leo kutoka kule Kilifi, kitendawili cha jamii inayoishi na ulemavu katika kijiji cha Mpirani, kata ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi, kimebaki kuwa fumbo hata baada ya madaktari wanaodaiwa kutembelea kijiji hicho kufanya utafiti na kukosa kukitegua mwaka mmoja baadaye. Kama anavyotueleza mwanahabari wetu Fatma Bugu, ni kijiji ambacho kina walemavu zaidi ya 250 wakiishi na fedheha, umaskini na mafadhaiko kutokana na hali yao.
Kutana na Eunice Karisa, mawazo yakiwa yamemzonga sihaba, yani kwa nini au iweje kila anapozaa anajifungua watoto walemavu. Yeye ni mama wa watoto 7, wote wanaishi na ulemavu, ulemavu ambao hata yeye umemweka kizani, unamshangaza.
Nimezaa walemavu watatu, sasa hivi nimezaa tena walemavu wanne. Kwa hivyo mimi kunateseka, nikashtuka hivyo ni mlemavu, lakini uzito wangu nilikuwa ninaendelea vizuri.
Kila kunapokucha maisha kwake machungu, kwa familia akiwa kero, jamii ikimzonga kwa maneno kwa kuzaa watoto hao. Na japo wanasema kuzaa si kazi, kazi ni kulea, ilimlazimu kuacha kazi yake ya kuuza barafu ili kuwalea wanawe. Yamkini yeye ndiyo kila kitu.
Kazi yangu ni kuangalia hao watoto. Kwa hivyo nataka msaada kwenu, mkiwa mtanisaidia na vifaa kama freezer, kwa nafanya juice na kutengeneza kupata chakula hao watoto wangu.
Sawia na Eunice Kadi mwenye umri wa miaka 27 ambaye anasema maisha yamechukua mkondo mpya ambao ni mgumu mno baada ya kujifungua mtoto aliye na ulemavu.
Tunapata shida, jamii imetuacha, familia ikatuacha, majirani, hata tumebaki na Mungu tu peke yake, hatuna la kufanya. Lakini serikali iweze kutukumbuka pale nyumbani tunapoishi na watoto walemavu.
Wengi wao kama Riziki Suweid wanasema walijifungua salama tu, ila baada ya mwezi mambo yakabadilika, na hadi sasa anahisi uchungu juu ya hali ya mwanawe kila anapomtizama.
Nikakaa mwaka miezi mingi yenye mingi, mtoto wangu hendi, hatambai, hakai. Nikakaa hivyo hivyo, kukaja Harikombe akaja na watu wake wa kukanda watoto pale kwa chifu, nikampeleka akaanza kukanda kanda kukandwa kandwa, nikamwambia nende naye Malindi, nikampeleka Malindi akaanza kukandwa, ndo akaanza kutembea.
Kwa beseni hakai ni vile vile, hata saa hii amefikisha miaka 13, mtoto hajakaa, hajatembea. Pale mahali alipomlisha chakula.
Wewe ndio ulinifunza hii kazi.
Kilomita chache kutoka hapa ni familia ya mzee Kitao. Licha ya umri wake, amelazimika kumuuguza mkewe ambaye hawezi kufanya chochote kwa sasa bila usaidizi. Ugonjwa ambao ulianza kwa kujikuna mguuni umemlaza kitandani ni miaka 13 sasa.
Chakudza ukaloha.
Hali hiyo imewakandamiza mno, akishindwa kuchuma riziki ili amtizame nyonda wake.
Gonya mimi na karibu miaka 20 hakitandani.
Niko na karibu miaka 20, niko kitandani, chakula ni shida, watoto wako shuleni, hakuna wa kuwalipia karo.
Chakurya chenye ni shida. Gonya no asikuli. K'ahana mut'u ariye ana pesa za kuarihira tha nigo mashaka.
Bibi yangu hawezi, pale alipo ni hapo hapo tayari. Sasa nataka usaidizi kutoka kwa serikali ili nione hapa na mimi naishi, lakisha zile shida nyingi sana zinanipungukia.
Ni kijiji ambacho kinadaiwa kuwa na walemavu wasiopungua 200, takwimu ambayo inadaiwa kufika hadi 1000, huku zaidi ya 250 wakijiandikisha na mradi wa watu wanaoishi na ulemavu eneo la Magarini.
Tukadiria hivi wanaweza kufika kama 1000 hivi. Kwa hivyo tunaomba serikali iwatambue. Na kutoka mwaka jana mpaka sasa hii hatujapata msaada wowote. Na pengine serikali inaweza kutupatia madaktari na kutibika, naweza vijana wetu wakaza pengine ama hali hiyo ikabadilika. Walemavu ni wengi, ninatishia hata ndoa.
Katika hii eneo letu walemavu ni wengi, kuna watoto na kuna watu hata watu wazima. Na ulemavu huu si kwamba wengine wanazaliwa nao kama hawa watoto ambao umewaona, lakini kuna wengine wanapata ulemavu baada ya kuugua.
Ukatokeza mtu ambaye.
Kwa mara ya kwanza baada ya kuangaziwa maajabu ya kijiji hichi mwaka 2022, madaktari walikitembelea kijiji chao na kuchukua sampuli zao ili kubaini kiini cha ugonjwa huo, lakini hadi sasa hakuna majibu yoyote waliopokea kutoka kwao.
Hivi ambavyo tunangojea ni majibu ya wale waliotoka Nairobi, kwa sababu ilikuja basi mzima hapa for almost 8 hours wako hapa, maana walikuja asubuhi mpaka wakatoka hapa saa 10, na wao walikuwa wanahoji kila mtu, na wakaenda wakasema wanaenda, alafu warudi hapa kuja kupeana majibu kwamba ni kitu gani ambacho kinafanya ulemavu umekithiri sana hapa.
Hivyo hivi kama unawezekana mpate msaada wa uchunguzi kuhusu mimi hata watoto wangu, mpate kama tatizo ni kitu gani kwenye tumbo langu.
Upande wa chakula, pempa, masomo, madawa, madaktari waweze kutusaidia na sisi tuone Mungu naye anatukumbuka.
National Council for Persons with Disabilities iweze kuingilia kati na kusaidia hawa walemavu katika hii eneo kupitia vifaa vya kazi, waweze kujikimu kimaisha, especially wale ambao wako na umri wa zaidi ya miaka 18 waweze kupata kipato na kusaidia hata wale watoto ambao wameweza kuathirika na ulemavu.
Wengi hukusanyika katika kundi hili kupoza nafsi zao na kuambizana kwamba kuvunjika kwa mguu sio mwisho wa mapishi, na sasa japo wametengwa na jamii, wanaomba tu kujengewa shule maalum itakayoendeleza kimaisha hasa wana wao.
Kuna watoto ambao hawaendi shule kwa sababu shule ziko mbalimbali, kuweza kufanywa assessment na identification of the nearby schools ndio wale watoto waweze kuwa enrolled katika mashule kulingana na the needs that they have.
Pia wameitaka serikali kuharakisha na kutoa ripoti kuhusu yale waliopata baada ya kuchukua sampuli zao angaa wapate tiba.
Inaonyesha bado ni hali endelevu, na tungependa kushinikiza Wizara ya Afya iweze kuchukua jambo hili kwa udharura na kuweza kukamilisha ule utafiti ndio iweze kujulikana haswa chanzo cha ulemavu huu ni nini.
Walemavu wengi wako nyumbani kwa sababu wanasema hata tukiwatoa usaidizi utatoka wapi? Kwa hivyo hapa tumenunua, tunataka kituo cha walemavu wasaidiwe, vifaa cha walemavu vikuje na wasaidiwe kimasomo.
Kwa sasa wamepiga moyo konde na kukubali hali zao japo shingo upande, hofu ikiwa kuongezeka kwa walemavu iwapo hatua za haraka hazitachukuliwa. Fatma Bugu, NTV.
Naam, shukran sana.